Anayechukua pesa za mazao yanayozalishwa ndo anaweza kuwa msimamizi, nisijue. Lakini kimsingi, kifupi, aliyekuwepo hapa badala ya huyu aliyekuwepo hapa hayupo. Inawezekana aliitwa na bosi wake, lakini ndo badala yake akawepo huyu.
Sawa. Lakini yeye mwenyewe eti kijana, wewe hapa umewekwa na nani kufanya hii kazi?
Mimi nilipotoka shule nikawa ameniambia nije nimsaidie kusimamia hapa.
Nani huyu aliyekwambia?
Yaani yeye hapo, kwa hiyo ni kama nani yule mimi namuita. Ni mjomba.
Mjomba wako.
Naona. Nilipomaliza sasa mimi shule, wakati huo nilipo najiandaa na nipo kwenye mchakato wa kutafuta hela ya shule, ndio akawa ameniomba nije na mimi nije nimsaidie hapa.
Wewe umeanza kazi hapa lini?
Sasa hivi naelekea almost ni zaidi ya miezi 3 kidogo imepita. Nipo.
Miezi mitatu. Sawa, kwa hiyo kwa ufupi wewe ndio msimamizi wake kwa hapa.
Mimi alikuwepo mwingine, sasa alivyotoka yule ndo akawa ameniweka mimi ndo niwe namsaidia shule.
Iko step. Iko step.
Ila tu inagongwa gongwa sana.
Hapa inapita nini pale na hicho alichokiona maana yake ni nini? Sawa eh?
Sawa.
Na baada ya hapo sasa wote tukishashuhudia, si ndivyo? Kuna fomu tutaijaza hapa kukiri hicho ambacho kiko pale. Sawa?
Ndio.
Alafu tutaondoa umeme mpaka hapo sasa ili tatizo lililoko pale litakapokuwa limefanywa kazi. Kazi yenyewe inafanyika namna gani? Inafanyika kwa kulipa gharama zitakazoonekana zinatakiwa kulipwa kwa kile ambacho kimefanyika pale. Sawa eh? Bwana Juma, ukiwa huko, kwa sababu macho yetu sasa hayafiki vizuri, tunaomba utuambie unaona nini huko. Laini namba ngapi na laini namba ngapi? Laini namba 3 na namba 1 zimeungwa pamoja. Sawa. Hapa hii mita yenu ina njia tatu. Njia mbili zimeunganishwa na kufanywa njia moja ambayo inachepusha umeme unaokwenda kwenye matumizi bila kupitia kwenye nini? Kwenye mita. Ndio kitu anachokisema pale. Kwa hiyo anaendelea, akimaliza hiyo mita ataifungua, itakuja huku chini, tutaona vizuri hicho anachokisema.
Kwa majina naitwa Juma Mbuto Charles, ni RPU technician. Tumefika kwenye eneo hili linaitwa Nkome, tunafanya ukaguzi wa mita. Tumebaini mteja mmoja hapa maeneo ya Nkome Center. Tumebaini kwamba mteja amechepusha umeme kwenye mita ya three phase, yani mita ya njia tatu. Mteja kachepusha umeme kwenye njia namba 1 na namba 3 kwa kuziunga moja kwa moja waya zinazotoka kwenye supply ya TANESCO na zile zinazoenda kwa mteja. Kwa kitendo kile kimsababishia hasara kampuni, kwa sababu njia hizo mbili, namba 1 na namba 3, haziwezi kusoma kiwango cha umeme unaotumika. Kwa hivyo mteja tumemsitishia huduma na atachukuliwa hatua kali za kisheria, ikiwemo pamoja na kushtakiwa kwa makosa aliyoyafanya, lakini pia atahitajika kulipia gharama zote za umeme ambao ameutumia.